Wa Sakasaka, baada ya kuzungumza na dada ambaye anatengeneza nasema mafuta lakini yanatokana na maua aina mbalimbali. Sasa pembeni yangu sasa nakwenda kuzungumza na dada mwingine ambaye yeye anafanya kazi ya biashara ya maua. Wa kwanza alisema anatengeneza mafuta yanayotokana na maua, lakini wa pili anasema yeye anatengeneza maua au anafanya biashara ya maua. Tunakwenda kuzungumza naye mawili matatu ili atuambie ni kwa nini pengine ameamua kuyaleta kuja kuwaonyesha hasa kwenye siku hii tunasema ni kwenye Swahili Fashion Week. Dada, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Roda Mbelo na jina la biashara inajulikana kama Elion Garden and Decor, napatikana Makongo Juu, Dar es Salaam.
Aha. Biashara ya maua huwa naisikia tu. Nini kilikuvutia wewe mpaka ukaingia kwenye biashara hii?
Kilichonivutia kwanza ni mapenzi ya maua. Kwa upande wangu mimi muda mrefu sana tangu nikiwa mdogo nilikuwa napenda sana maua sana. Na baadaye muda ulipokwenda na siku zikaenda nikajikuta napendelea maua, na baada ya kuwasiliana na watu wengi kumbe nikagundua kwamba maua ni biashara. Unaweza ukawa na maua mengi nyumbani, nilikuwa na maua mengi sana, lakini watu wanakuja wanaomba, unawagaia. Lakini baadaye baada ya kuwasiliana na watu wengine, na kwa sababu tunanunua na ninanunua maua, nikaona kumbe maua nao nazalisha ninaweza vile vile nikauza na yakanipatia kipato na zaidi ya kupamba.
Tangu umeanza mpaka sasa hivi kuna manufaa gani ambayo umeyapata?
Okay, manufaa ambayo kwanza nimeyapata ni kuwa na mahusiano na watu wengi. Nimepata marafiki wengi wa ndani na nje ya Dar es Salaam, na zaidi ya yote nimeweza kuwa na connection na watu mbalimbali kwenye rika mbalimbali na wenye haiba mbalimbali na wenye vyeo mbalimbali. Kwa hiyo imenipa fursa ya kukutana na watu kwenye level zote tofauti. Na fursa nyingine ni ambapo nimeendelea kuijua zaidi maua. Unaweza kuwa unafahamu maua kwa kiwango kile kidogo, lakini unapofanya biashara unajikuta unajifunza zaidi na kuingia ndani zaidi na kujua aina ya maua, kama majina ya maua, faida zake, hasara zake, namna ya utunzaji na kuweza hata kununua maua, pamoja na kwamba ninanunua hapa hapa Dar es Salaam, lakini wakati mwingine tunaagiza maua hata nje ya Dar es Salaam. Na kingine ni kuongeza kipato na urembo umeongezeka zaidi kwa sababu nimekuwa na maua mengi, hata ukifika nyumbani mazingira yamekuwa ni bora zaidi na tulivu kutokana na namna ya maua ambayo nimeweza kuwa nayo.
Anasema maua inakuwa ni kivutio kikubwa sana kwake na ndio maana alivutika. Unashughulika na biashara ya maua ya aina gani? Maana kuna wengine pia wanatuuzia maua yale ya plastiki. Wewe ya kwako ni aina gani?
Kwa kweli maua yangu mimi ni ya asili, natural flowers ambayo yameumbwa na Mungu mwenyewe. Ninauza maua ya asili kabisa, pamoja na maua ninauza pots za aina mbalimbali, na vile vile kingine tunatengeneza stand ambazo tunatumia material ya mbao au miti, lakini haziko kwenye texture ambayo iko soft. Tuna maintain ile culture au utamaduni ule wa asili wa Kiafrika au wa Kitanzania ulivyo. Kwa hiyo tuna hizo stendi ambazo nakshi zake ziko kwenye hali ya kitamaduni au ya kiasili zaidi.
Dada niliyopita kuongea naye anasema yeye anatengeneza mafuta ya asili lakini yanatokana na maua. Wewe pengine katika pita pita yako maua, kuna maua mengine yanaweza kuwa ni dawa au maua kazi yake ni hivyo tu urembo nyumbani basi.
Maua yana kazi nyingi, ni zaidi ya dawa. Yako maua mengi ambayo yanatumika kama dawa, na tunafahamu kwamba asili nyingi ya dawa ambazo tunatumia wanadamu zinatokana na mimea. Kwa hiyo yapo maua ambayo ya mimea tiba au maua tiba ambayo yapo tunaita ni herbs, zipo za aina hiyo. Lakini pamoja na hayo kuna maua mengine ambayo ninayo ni zaidi ya tiba yenyewe, sio moja kwa moja unaipata kama unaweka mdomoni, lakini yenyewe
Mfano ua gani? Hebu nyanyua tuone. Naona nitamani hiyo inaitwaje?
ili huwa linaitwa la kibambuu. Maua mengi kama bambuu, lakini inaitwa la kibambuu.
Kama bamboo.
Mojawapo ya faida maua kama haya ni kuweka hali ya kiakili, utulivu na amani ya nafsi yako pamoja na akili, tunasema ile afya ya akili. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, namna tu ya kuwa na maua nyumbani au ofisini kwako kwenye mazingira yako mojawapo inakufanya uwe na utulivu wa akili, utulivu wa nafsi. Hata mtu anapata depression, lakini wakati anapoangalia maua na kuyaangalia yanakupa utulivu. Na zaidi ya yote, maua mengine yanasafisha hewa, kwamba sisi tunatoa carbon dioxide, tunavuta oxygen. Sasa kuna maua ambayo yenyewe yanafanya vice versa. Kuna aina hizi kama za snake plant, Au tunasema ulimi wa mama mkwe, au ni sio aloe vera, hii ni snake plant.
Hii si nani, aloe vera au ni nini?
Ni snake plant, ni aina ya Sansevieria, ni jina ambalo wataalamu wamelipatia hivyo.
Snake plant. Kwa nini imeitwa hivi?
Huku tunasema Kiswahili kingine wanaita ulimi wa mama mkwe, ni design ambavyo maua ambayo yamefanyika. Lakini snake plant kwa maana nyingine kwamba vile vile yanazuia nyoka.
Kwa hiyo nyoka ukipanda hii hakuna nyoka kusogea nyumbani kwako.
Watapita mbali.
Watapita mbali.
Lakini pamoja na hilo, utunzaji wa hili huwa ni rahisi sana. Ni ua ambalo unaweza ukaliweka ndani au ukaliweka nje, ukaliweka ofisini, ukaweka nyumbani, mahali popote unapoweza kuliweka likakufanya mazingira yako yanakuwa vizuri na tulivu. Yeah.
Kuna watu wanasema kuna baadhi ya miti ukipanda nyumbani inaweza kusababisha ugomvi kati ya mke na mume. Kwenye maua hali ikoje?
Mimi ninachofahamu au ninachoamini kwamba vitu vyote ambavyo Mungu ameviumba ni vyema. Hakuna kitu ambacho Mungu amekiumba eti kilete ugomvi. Isipokuwa tu linaweza likaleta madhara. Sasa kwa mfano nikizungumzia labda kwenye upande wa miti, kuna miti ambayo kweli watu wanasema kwamba inaleta ugomvi, lakini sio ugomvi. Unajua kuna miti ambayo ukiipanda karibu na nyumba inabomoa kwa sababu mizizi yake inakuwa ni mikubwa, inachimba chini na kuleta uharibifu kwenye nyumba. Kwa hiyo sasa wakati mwingine wazazi wetu au wazee wetu wa zamani walikuwa wanasema hii miti inaleta uharibifu, inaleta ugomvi, ni kukwambia tu kwamba usipande huu mti karibu na nyumba. Kwa hiyo kana natumia lugha fulani, ni lugha fulani tu ya kuzuia, lakini sio kwamba hivyo ina madhara kiasi hicho.
Ni kama vile mjamzito anaambiwa asile mayai.
Madhara yake ni kwamba inaweza ikaleta uharibifu kwenye nyumba, lakini sio kwamba inaleta ugomvi kwenye nyumba. Kwa hiyo na hata kwenye maua mimi ninachoamini kwamba ni Mungu ameyaumba. Sasa ni namna gani unayajali wewe, ni namna unavyotunza. Although kuna maua mengine yanaweza kawa ni sumu. Kwa hiyo sasa kwa sababu yana madhara ambayo mengine sio mazuri, na mpaka liwe sumu manake umelila, wakati huo ni pambo, sio la kula. Kuna maua dawa, lakini maua mengine ni mapambo.
Sawa.
Kwa hiyo unapotumia kitu kinyume na matumizi yake inaweza kukuletea madhara. Lakini maua kama maua ni kitu kizuri ambacho Mungu amekiumba na kina maana nzuri sana kwenye mazingira yako.
Hali ya biashara ya maua kama ikoje, na hasa ukizingatia kwamba siku hizi kuna maua ya plastiki?
Kwa upande wa biashara, maua ya plastiki bado hajaharibu maua natural. Kwa mtu anayefahamu maua ni maua, ni kitu cha asili kama nilivyozungumza, yana faida nyingi. Kwa hiyo unakuta kwenye upande wa biashara, kwa sababu labda biashara imekuwa sasa hivi, wauzaji ni wengi, ni kitu ambacho kinajulikana kila mahali, wauzaji ni wengi, lakini haizuii wewe kutokuuza, inategemea na saiko yako ikoje. Na kitu kingine ambacho kinaendelea sasa hivi, uelewa wa maua umekuwa ni mkubwa kwa watu wengi, hasa kwa Watanzania ukilinganisha na kipindi cha hapo nyuma. Watu wengi sasa hivi wamepata uelewa mkubwa wa maua, wanayapenda maua kwa sababu wanajua tu ni zaidi ya mapambo. Ni zaidi ya mapambo, lakini vile vile tumesema kwamba yanafanya akili yako inakuwa inatulia, yanaleta amani, yanaleta utulivu. Ni kitu cha asili ambavyo vile vile inasafisha hali ya hewa ndani au kwenye mazingira ambayo unakuwa nayo, na inapendezesha mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo kwa upande wa biashara na yenyewe imekuwa ni nzuri. Na sasa hivi biashara hii imekuwa sana. Pamoja na kwamba tuna maua ambayo tunazalisha yenyewe hapa Tanzania, lakini kuna maua ambayo tunanunua nje ya Tanzania. Kwa hiyo utaona
Na kuna maua pia wewe unaweza unapeleka nje ya Tanzania. Labda kama ulisha kusafirisha nchi za Ulaya au lakini unaingiza maua.
kwa mimi bado sijafikia level hiyo. Yes, tunaingiza. Kuna ambao tayari wenye vibali wako katika level ya juu wanaingiza maua, tunanunua maua kutoka nje na kutoka nchi mbalimbali. Kuna kutoka Holland, kutoka China, kutoka Thailand, South Africa na nchi nyingine.
Una ujumbe gani sasa kwa Watanzania kuhakikisha kwamba nao nasema wanastawisha maua au wanakuwa na bustani za maua kwenye nyumba zao ili kuvutia, kwanza kusafisha ile hali ya hewa, lakini kufanya tu mazingira ya nyumbani yao ya kuvutia.
Okay, ujumbe wangu kwa Watanzania kwamba hakikisha unaua nyumbani. Wakati mwingine mtu anasema mimi sina nyumba, sijajenga bado, mpaka nijenge ndio naweza nikawa na maua. Lakini ninachokuambia, maadamu unalala ndani, una chumba, ua kama hili huhitaji kujenga.
Kweli nimpelekee kwa napanga afu niwe na huo.
Huhitaji kuwa na vyumba 10, kwa sababu nachoamini utakuwa na meza, utakuwa na sinki labda ni bafuni, au utakuwa na sehemu unaweka TV, una meza katikati ya chakula, unaweka ua lako, una sehemu ya jiko, unaweka ua lako. Kwa hiyo sehemu yoyote maadamu upo, kuna nafasi ambayo unaweza ukaweka ua lako. Inategemea ni size gani ya ua, lakini kuna maua mengi ya ndani, maua mengi ya nje ya size yote. Na kama tulivyojifunza kwamba kuna faida nyingi za kuwa na ua nyumbani, Au ofisini au kwenye mazingira ulionayo. Basi ni vizuri ukatunza mazingira yako kwa kuwa na ua ambalo litapendezesha mazingira ambayo unakuwa nayo, lakini yatakuwa na faida nyingi vile vile ya kwako wewe binafsi, kwa kuwa na utulivu kwenye ufahamu wako na kwenye akili yako.
Asante sana. Bila shaka mtazamaji wa Sakasaka utakuwa umevutiwa na kuhimiza pale nyumbani kwako hakikisha kwamba na wewe unapanda maua ili kama ulivyosema mengine inaweza kuwa ni dawa, lakini mengine inatumika tu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nasema inabadilisha hali ya hewa, inatoa ile carbon dioxide lakini inatengeneza oxygen nzuri na ukaendelea kupata maisha ya raha na starehe katika sehemu yako.